Mambo yanachukuliwa ni jinsi unavyoyamaliza. Mambo yote huwa yanazingatiwa mwisho wake. Na mtu yoyote ambaye, kwa wanafunzi naona mko wengi hapa, wewe soma form 1, form 2, form 3. Kama usipofika form 4, shekhe wangu, form 2 haitambuliki, form 1 haitambuliki, form 3 haitambuliki. Kitakachotambulika pale ni mpaka ufike, ukifika pale mwisho ndio panazingatiwa. Hii kwa sababu mimi unasema mpaka form 3 mtu anaondoka zake. Wala hata kuuliza ulipata nini? Anauliza nini sasa? Anaweza kuuliza mtu kwa sababu nimeisha form 3. Akamwambia, "Hey, ulipataje?" Hakuna ulichopata maana yake. Kwa hiyo kinachozingatiwa ni mwisho. Form 5 6 ni mwisho. First year, second, sijui nini. Kila kitu kina mwisho wake. Hata mechi hawaulizaji bana dakika 70 vipi? Watu wanauliza bana, iliishaje mechi? Iliishaje mechi shekhe wangu? Kwenye mipira tunauliza hivyo. Haulizi bana mambo shida, hayo mambo mengine ni kama by the way. Lakini mwisho ili anaonesha kwamba mwisho ndiyo penye kufanya kila kitu. Ukikosea mwisho umekosea chote. Hata hizi 20 zilizopita huko unakuwa hamna lolote. Yaani tufanye kwa mfano, tujalie kwamba wewe umeswali swala zote za siku 20 msikitini za jamaa, umefunga siku zote 20 na umefanya mambo ya kheri mengi siku zote 20. Hivi ukiacha kufunga hizi siku 10 hapa, hizo 20 zinakusaidia nini? Yaani tuache saizi, acha kufunga kuanzia kesho, anza kula mchana. Hizo 20 ulizozifunga zitakuwa zimekusaidia nini? Hiyo sadaka uliyoitoa kutwa mzima huko na mambombo mengi imekusaidia nini? Kwa sababu Ramadhani haijaisha wewe umeanza kula. Haiwezekani, huwezi kupata chochote. Kwa hiyo kitachozingatiwa hapa ni hapa tunapokwenda mbele. Al-umuru ya jamaa bil khawatim. Mtume alikuwa anaomba dua hasa, Mungu naomba ujalie matendo yangu mazuri yao yale ya mwisho. Umri wangu uniutumie vizuri pale mwishoni, na siku yangu bora kabisa katika siku zangu za uhai iwe ni siku ambayo nakutana na wewe ukiwa radhi na mimi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba hivyo. Kwa hiyo masiku haya yana mambo ya kumalizia. Tumalizieni vizuri, tuongezeni pale ambapo tunahisi pana mapungufu. Lakini masiku haya yana Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, yana usiku ambao usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Sio ni bora sawa sawa na miezi 1000. Kuna shekhe watu wanasema kwamba unajua unakuwa umefanya ibada siku 80, miaka 83 na miezi 4. Sio hiyo. Mungu hajasema hivyo. Amesema min alfi shahr. Hajasema Lailatul Qadri ka alfu, sio ka alfu shahr. La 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 wa alfu la, bal qala sarihan min alfi shahri. Mimi na kazi maalum, mbona mimi naitafsiriwi hapa? Yaani kwamba siku yenye cheo, siku yenye hadhi ni siku ambayo ni zaidi ya miezi 1000. Kwa hiyo unaweza kuweka hata miezi 10,000, unaweza kupeleka hata miezi sio 3,000, unaweza kusema ni miezi labda 20,000. Idadi iko wazi kabisa pale. La hudud wala nihaya min alfi shahri. Hiyo siku mabwana ni siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukhtim namaliza. Mtume siku hiyo maskini aliambiwa jaa Jibril wa huwa fi baitihi, alijiwa na Jibril katika kumi hili akiwa ndani Mtume akaja akaambiwa na Jibril yawmun yani had bihaddihi, yani kwa haswa siku yake maalum, akaambiwa bwana ni siku maalum. Wakati anaambiwa maneno haya akasikia rajulaini yatalaha, akawasikia watu wawili msikitini wanazozana. Msikiti wa Mtume na nyumba yake vinapakana. Yaani kama sisi tuko hapa, huko mtu unasikia watu wanaanza kutukanana huko, matusi mapya kabisa wanatoka kwenye makaratasi. Mtume akawasikia watu wanazozana, watu wakubwa tena walikuwa wanadaiana, mambo ya kudaiana haya. Mmoja anamwambia wallahi unipe hela yangu wewe mal'un. Yule mwingine anasema shekhe, muda bado, mimi nitakupa lakini muda bado. Hey, sasa wewe utanipa hela yangu mimi muda bado. Wakawa wanazozana. Mtume akashangaa watu wanazozana msikitini, sehemu ambayo ni ashrafu biqai ala al-ardi, sehemu ambayo ni tukufu katika dunia ni misikiti. Watu wanakuja, mzozo umewashinda njiani, wameshindwana mitaani, wameshindwana majumbani, wanakuja kufanyia mzozo msikitini.
Kitu ambacho sasa hivi kimeenea sana katika dunia yetu hii, watu kuzozana msikitini, watu kupiga story msikitini, watu kupiga gumzo msikitini, watu kuangalia mapicha ya ajabu msikitini, watu kusikiliza sijui maklipu mbalimbali msikitini. Yaani msikitini Mtume amesema kati ya adhana na iqama pale kuna dua inajibiwa, na huko ndani ya swala tayari. Watu sasa hapo ndio imefikia hatua wanafanya mambo ya ajabu kabisa. Na hii naomba tutoe onyo kabisa, ni marufuku mtu kufanya fujo msikitini. Miongoni mwa sababu zilizopelekea Lailatul Qadr ikaondolewa ni matukio ya maugomvi misikitini. Msikitini sio sehemu ya kugombana. Tumepata shida. Sasa ilikuwa watu tulale tu. Ilikuwa hakuna haja, tunasubiri tusiku yetu alituambia Mtume saa 25, tunapiga zetu 25 tunamaliza, tumepata Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Lakini kwa watu mizozo misikitini, watu kugombana, watu kutukanana, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja akawaambia, nyie mambo gani? Akawakemea, akalafu akasema Jibril alikuja kuniambia siku ya Lailatul Qadr, walakin rufi'a, imeondolewa, sikumbuki tena. Kwa hiyo iltamsuha fi ashri al-awakhir min Ramadan. Ndio Mtume akatoa kauli hiyo, akatoa fatwa, akasema sasa mtabidi muitafute wenyewe, mwana kuligeti sijui mwana kuligati nini sijui mwana kulifind, mmelitafuta wenyewe mtalipata, mwana kutafuta mwana kulipata. Mmetafuta bala, mtatafuta wenyewe kwenye siku 10 zote ndani ya Lailatul Qadr la ashr al-akhir min Ramadan, kwa sababu ya ujinga na ukorofi na magomvi na nini. Ni kama vile adhabu tulipewa, kama demotion tumepewa kama, yani kama mtu tumepata adhabu. Ilikuwa ni siku maalum, lakini kwa watu kutokuheshimu misikiti, watu kufanya msikiti ni sehemu ya kama kijiwe, kusema ni kama sehemu ya kutafuta, yani sehemu kama mazoea, kama nyumbani kwake, kufanya kama yeye ndio mwenyeji wa msikiti. Mtu anafikia tu msikiti anafanya kama nyumbani kwake, kama yeye, yani vitu mnaswali tarehe hapa, watu nyuma yenu wanazungumza, wanacheka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu anapokea simu humu msikitini wakati wengine wako na swali. Sawa, hiyo milioni tuma kwenye namba hiyo hiyo. Mtu hana tamia huku. Sheikh, unafikia hata swali tena huyo. Yaani wewe unazungumza milioni tuma kwenye namba hiyo hiyo, alafu wenzio hata na 100 huku. Sheikh, mambo gani unatuletea Sheikh? Unavuruga swala za watu Sheikh, watu wanasema sisi nikimaliza hapa nikamuombe yule. Mtu anaweza kupiga mahesabu za katikati ya swala kama nikitoka hapa namuomba hela yule jamaa. Mambo mengine sio lazima uyaseme msikitini, nenda pembeni kuna mikungu huko, kuna mapera, kaongee mambo yako ya fadha na madili zako, sio msikitini. Msikitini Lailatul Qadr iliondolewa na Mtume na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mizozo misikitini. Mungu atulinde na mizozo inshallah. Mabwana, Lailatul Qadri fiha yufraq kullu amrin hakim. Mtu yeyote mabwana, labda alikuwa afe mwaka huu, amuombe Mwenyezi Mungu ampe umri ndani ya Lailatul Qadri ambazo ni hizi siku 10 tutaitafuta. Mtu anaweza akabadilishiwa siku yake ya kifo ikaongezeka, umri wake ukaongezeka. Mtu aliyekuwa maskini miaka mingi anaweza Mungu akamfungulia maisha yake akabadilika. Aliyekuwa na maradhi akabadilika akawa mzima. Aliyekuwa mjinga Mungu akampa ilmu, akampa milango na njia za kutafuta ilmu. Aliyekuwa hakubaliki akakubalika. Aliyekuwa hajaoa hajaolewa akaanza kuna yeye kukubalika kuoa ama kuolewa. Aliyekuwa hana watoto, aliyekuwa fahal min kadha fahal min kadha. Sasa mabwana, kama pia mtachelewa siku 10 zikapita, fala talumanna illa anfusakum. Isitokee mtu anampigia shekhe dua nini simu, shekhe ile dua haijajibiwa. Wewe mwenyewe mbona hujajibiwa kwenye mwezi huu na ni siku 10? Mimi shekhe ndio ninajibiwa peke yangu. Wewe mwenyewe pia fala talumanna illa anfusakum. Hakuna mtu wa kulaumu. Kama una tatizo lako, wewe mwenyewe una fursa ya kumwambia Mungu. Aya ya kuja kumwambia shekhe haijajibiwa, naona mambo ndio yanazidi kuharibika. Haya shekhe, ni kwamba wewe mwenyewe pia umeshindwa kutumia fursa, umeshindwa kutumia muda sahihi wa kuongea na Mungu. Tuongeeni na Mungu kwenye kumi hili. Hili ni kumi ambalo lina Lailatul Qadr. Na Mtume akatusaidia tena kidogo, akaona la iltamsuha fi ashr al-awakhir min Ramadan. Mtume akasema sasa katika hadithi nyingine iltamsuha fi al-autari, basi akaturahisishia, tafuteni usiku huo kwenye siku za witiri, tarehe 21, 23, 25, 27, 29. Sasa basi shughuli inakuja leo. Mimi ni siri yangu, leo ni tarehe ngapi nimefunga? Maana humu tuna watu tuna siku 21, tuna watu tuna siku 20 sijui na ngapi sijui. Ziko watu kwa mpaka 24 wamo humu.
Yaani ni vituko vingi sana. Sasa tunafanyaje? Tunarudi pale pale kwamba kumi lote tulitumieni kwa vyovyote. Lailatul Qadri ipo kwenye kumi hili. Siku 10 kuna nini bwana? Tuswali na haswa kwa uchache kabisa, ili uipate Lailatul Qadri kwa uchache kabisa, ala alaqali, kwa uchache kabisa, swali swala ya Isha kwa jamaa na swala ya subhi kwa jamaa. Laqad adrakta Lailatul Qadri ala alaqali. Kwa uchache kabisa swali swala ya Isha msikitini kwa jamaa na swala ya subhi jitahidi uswali msikitini kwa jamaa. Hayo ukiyafanya kwa hizi siku 10 umepata Lailatul Qadri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii.